Una nini?
Kwa sababu Mungu hafanyi kazi na watu wasiokuwa na kitu. Hiyo ndio sheria ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Wewe kama huna kitu, Mungu hatafanya kazi na wewe milele. Wewe si hauna. Wewe si hauna. Mwambie mwenzako wewe si hauna. Sahau Mungu kufanya kazi na wewe. Haleluya.
Amina.
Elisha anamuuliza mjane kule Sarepta, una nini? Alijibu nini? Na chupa ya nini? Asingejibu na chupa ya mafuta angepokea muujiza wake.
Hapana.
Tuongee darasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mama imagine akisema sina kitu, kwa sababu tumesoma nyuma, mume wake alikuwa ni mmojawapo wa wana wa manabii. Haleluya. Na baba yule watu walikufa, akamwachia mwenzie madeni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Watoto wake wanasubiri kuuzwa ili wakafanye kazi kulingana na kipato. Ukauzwa utumwani, kama pesa na thamani ya miaka 5, utafanya kazi miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Swala la msingi tu, Elisha kumwambia mama, usijali, pokea pesa za kulipa madeni. Alimwambia swala kwanza, una nini? Yesu asifiwe. Mama alijibuje chapo na chupa ya nini? Ya mafuta. Akamwambia okay, una kitu. Umejibu vyema. Nenda kwa majirani zako, katafute vyombo vya kutosha, mabeseni, madiaba, masufuria, jaza ndani. Kamera shida, akaenda katafuta. Akasema jifungie kwanza ili kwamba asiingie mtu kumvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mafuta yake yalikuwa nusu chupa. Imagine anaingia pale Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Au anaingia mama Bariki ananikuta mimi nina chupa nusu ya mafuta alafu nimeweka diaba. Hivi ni akili timamu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Akina yule mama amechanganyikiwa. Wewe diaba inauzia una ujazo wa kilo na lita 20. Wewe uchukue chupa ya mafuta iko nusu alafu unamimina huko vinajaza ngapi? Alimwambia funga nini? Mwambie mwenzako funga mlango wako.
Funga mlango wako.
Kwenye mambo yako funga mlango wako.
Mambo yako.
Kwenye mambo yako funga mlango wako.
Mambo yako, funga mlango wako.
Kuna watu wengine akisafiri tu ametupia Facebook maombi yenu, wanakuombeaga nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi yenu tafadhali jamani. Haleluya.
Amina.
Mwingine amejenga nyumba imefika tu renta, amekionja, amepiga picha, anatupia mitandao ya kijamii yote. Katoka hapo amefika tu kwenye kiuno anapiga picha, unatafuta nini? Anataka kuue. Ya Bwana ibarikiwe.
Amina.
Kuna watu wapo, usifikiri wanakupenda watu wote wanaokuangalia kazini au hapa tulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu poishi hichi kwa tahadhari mno. Mwambie mwenzako funga mlango.
Funga mlango.
Funga mlango wako na kufuli ya chuma.
Funga mlango wako na kufuli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi yenu yamefika kwenye lenta, nitakuongezea na kujenga nani? Haleluya.
Amina.
Umepaua, umepiga picha Facebook, Twitter, WhatsApp. Mashoga zako wote umewatupia. Maombi yenu tafadhali, hawakuchangia hata 100. Umemaliza hapo ndani umepiga rangi maombi yenu. Unaanza kuchukua chooni.